Na sisi tupo nyuma, mashabiki tumekuja kuunga mkono kombe hili la kwetu tena mwaka huu. E bana, habari yako? Habari yako, heshima yako?
Marahaba, ujambo?
Si jambo kabisa. Naona mmejipanga.
Ndiyo kawaida yetu.
Mmekuja kushuhudia nini?
Tunajiamini.
Dhumuni lenu kubwa leo lipi?
Kwani wewe hujui dada? Siku yetu sisi ni ushindi tu. Kama kawaida yetu sisi ushindi tu kwa kweli.
Hamna wasiwasi.
Hata kidogo, hata kidogo. Unaona? Hata kidogo. Yaani sasa hivi Simba moto umewaka.
Wanasema Simba raha.
Sana. Sana.
Wewe raha gani unayosikia ukiwa kama shabiki mama?
Jamani, kwani nasemeka raha? Raha isemeki. Raha unabaki kulia tu. Raha isemeki.
Mama, umeanza kushabikia timu ya Simba una muda gani?
Jamani, kwa umri huu miaka mingi. Mingi sana.
Nini?
Sana.
Toka ushabikia timu ya Simba ulishawahi kujutia hapa kushabikia Simba?
Hata siku moja tena sikia raha, mimi naonea huruma wanaoshabikia utopolo.
Kwa hiyo unajiona umechagua sehemu sahihi.
Yaani naona afu wanajifikiria kwamba hivi Yanga wanapata raha kama mimi. Yaani waga najifikiria afu nasikitika familia yangu yote ni Yanga kasoro mimi. Kabisa. Yaani naoneaga huruma kwamba hivi wanapata raha kama mimi. Hii raha ninayoipata mimi huku Simba. Yaani najifikiriaga huwa nawazaga hivyo kwamba hivi hao utopolo huwa wanapata raha kama tunavyopata sisi Simba.
Simba pamoja na Pamba ni moja ya mchezo mgumu ama mchezo mkubwa ambao leo unaenda kujili hapo baadaye, na moja ya hatua ambayo ya robo finali. Kimaliza mchezo huu, atakayepita anaenda katika hatua ya nusu finali. Mmejipangaje kama mashabiki?
Mashabiki tumejipanga vizuri. Unajua kawaida ya mashabiki wa Simba hatunaga dogo. Tumejipanga vizuri sana tu.
Mmejipanga kisawa sawa. Ndio.
Wewe mwenyewe unajua sisi wa mashabiki wa Simba hatunaga dogo. Hatuna dogo, hatuna shughuli ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Okay, mama pia hapo kwa upande wako wewe unasemaje huu mchezo wa leo umejiandaaje?
Yaani anaenda kufa nyingi Pamba wanaenda kufa nyingi.
Pamba leo nakufa nyingi.
Simba ana hasira.
Kwa haraka haraka unaziona ngapi leo?
Yaani mimi naona zimepungua sana. 4. Yaani hapo ndo tumepunguza 4.
Kila shabiki nimepata bahati kuongea naye leo 4. Naona hizi 4 leo mmekeana ahadi.
Aka yeye nimenitoka kichwani tu, lakini 4 leo tunawagonga Pamba. Si hatuna shida. Si tuna kikosi kizuri. Simba ni timu kubwa, si hatuna shida uwanjani. Watu waache aseme tu. Si tunataka kutolewa leo, watajua wao ni maneno hata kuonekanga yapo.
Wanasema kwamba leo hapa ampiti.
Haya ni maneno hata kuonekanga yapo. Si tunataka kuwagonga wale goli 4, sisi tunapita tunakutana nao Utopolo, tunamnao sana. Tunamnao sana Utopolo.
Mnawatamani.
Yaani tunawatamani. Acha tu.
Mimi niliwasikia amesema kwamba Mayele ameshindwa kutetema katika ligi raundi ya kwanza, raundi ya pili, wanawasubiri katika nusu finali ya Azam Sports Federation. Kumbe hili Mayele lazima ateteme.
Mayele akitaka kutetema labda anyeshewe na mvua, lakini hatetemi kwetu. Atatetema akinyeshewa na mvua kwa ajili ya baridi, lakini sio atatetema akicheza na Simba. Hiyo asahau.
Kwa Mayele atafutie pa kutetemea.
Atafute pa kutetema, lakini sio kwa Simba.
Ndio.
Yaani hawezi kutetema, labda anyeshewe na mvua ndo atatetema.
Naona maandalizi makali siku ya leo.
Kama kawaida, si la tu mwanzo mwisho.
Hii style yako inaitwaje?
Hii inaitwa kikoko hii.
Style inaitwa Kikoko. Bango kubwa limeandikwa Kikoko ya Manara na Mzee Mpili. Muha ni Kikoko wa Kigoma. Ndio wewe?
Ndio mimi.
E bana, hii inamaanisha nini kwanza? Ku design style yako ukajiita Kikoko inamaanisha nini?
Hii sijapewa tu, hii nilipewa na wazee wa Kigoma.
Kwa umekuja kuwakilisha wazee wa Kigoma.
Kuja kuhakikisha wazee wa Kigoma kama kawaida. Tuleo tuna mazoezi hapa ya kujiandaa kwenda na nisi na CCM Kirumba kukutana na mnyama nani huyu wanamuita Otopolo sijui, watu wa CCM tukamalizane nao kule.
Ndio. Kwa hiyo ni mazoezi, kumbe sio mechi leo.
Hamna mechi hapa leo. Mtu anakufa zaidi ya goli 3 na kuendelea.
Kumbe mimi mmenipa jambo kubwa, kumbe mmekuja kujiandaa hapa na mechi yenu ya CCM Kirumba.
Yaani hapa kuja kupasha misuli, tukutane hapo CCM Kirumba. Tuna hamu na mtu, tunamtaka mtu tukutane naye kule.
Na yeye kasema anawasubiri kwa hamu hizo hizo.
Sisi ndo furaha yetu kwa sababu sisi hatutaki tumalize huu msimu hatujamgusa hata kidogo. Amechomoka hapa mara mbili kwa Mkapa, CCM Kirumba pale hachomoki. Sababu tuna shida, tunalihitaji kombe letu.
Ni kombe ambalo nao wanataka wawapokonye, maana bado mnalo mikononi mwenu. Wanasema mwaka huu lazima walichukue tena, wachukue mapema tu bila shida. Wewe mnakubaliana nalo hili?
Hapana, tushawapokonya sisi la kwanza la Mapinduzi, Tumeileta nyumbani, tunachukua la kwetu tena. Tukishamaliza hilo tunachukua la ligi kuu kama kawaida. Makombe yetu yote tunayakusanya mwaka huu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba wote ambao sasa hivi kama wamekata tamaa vile kupoteza ushindi katika ligi?
Hamna shabiki wa Simba alikata tamaa. Kama kuna mshabiki wa Simba anasema ni mkata tamaa, huyo sio mshabiki wa Simba.
Uwezo wa mshabiki.
Huyo sio mshabiki wa Simba, atakuwa mshabiki wa Pamba huyo.
Na mashabiki wa Yanga ambao tayari washajipa ubingwa msimu huu, wao unawaambia nini?
Si tumeshatoa salamu zetu na wazee washatoa salamu zao, wazee wa Kigoma wanawaambia Muhimbili na Amana, kuna hospitali hapa inaitwa Muhimbili na Amana, waongeze vitanda. Huu mwezi watalazwa watu wengi sana.
Uongeze vitanda?
Vitanda viongezeke odini.
Nataka niulizie upande wa pili, wanajijua wanaokaa mitoni maji na kupita, wanataka kiatu, wanataka kombe. Kama wanataka kiatu waseme tuwaachie, kama wanataka kombe ile walisahau.
Kiatu cha mfungaji bora.
Na ndio maana waliposikia na George Mpole kamfikia, wakaanza kuumiza kichwa muda wote. Kwa hiyo shida yao hataki kombe, hataka kiatu. Na ndio maana wakicheza mpira yoyote, wakicheza mpira muda wote amtafuta nani? Ananyeshewa na mvua muda wote. Kwa hiyo shida yao wanataka kiatu, sio kombe. Kwa timu yote anajielewa, kila nafasi unapata mpe yule yule, kila matokeo yake mnafeli. Akishika mtu yule hamna kitu. Wanataka kiatu waseme. Tunawaachia, tunawaambia Boko sio Kagera sana ni tulieni. Wanataka kiatu, tuwape kiatu. Ila kombe kama kawaida. Wakipata message watupe jibu na wanataka kombe, wanataka kiatu.
Wanataka vyote.
Watuchagulie. Hapana, hawezi kupata. Huwezi kupata kombe afu kanacheza mpira kama ule. Hebu jifikirie toka alipotangaza mechi tano wote wanachukua ubingwa. Kuna mechi walishinda hata moja? Jibu hapana, wote wamejenga akili ya kiatu. Umeelewa?
Ligi ilivyoanza wameonekana bora zaidi na mpaka sasa ilipofikia wameonekana Mayele ndo alikuwa mfungaji bora mpaka hatua hii ilipofikia. Kama unavyoweza kusema mshindaji wake mkubwa ni George Mpole ambaye kwa sasa ameweza kumfikia kwa idadi ya magoli na inaonekana performance yake kubwa sana Mayele ni kutafuta goli. Kwa hiyo wewe hili ndio unasibishia kwamba hawahitaji kombe tena, ni kiatu.
Yaani wao wanataka kiatu. Niulize kwa sababu gani? Na ndio maana anakuja kupata hizo goli 10, siku 12, siku 10 na ngapi?
12.
Wachezaji na waza kimataifa. Hayupo kuna waza ligi. Umeelewa? Siku zote katika nyumba baba akitoka lazima watoto wazuri wanavyotaka, mama anavyotaka yeye. Sio atembee uchi, sio nini. Lakini baba akifika sauti ni moja tu. Changu changu. Mwenye sauti ni mimi. Kombe natua wapi? Sinalo mimi. Mimi ndio mwenye nalo, hamna mtu mwingine.